Hukumu ya kesi iliyokuwa ikimkabili rais mteule wa Marekani Donald Trump imesomwa leo na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa taifa hilo kuhukumiwa kwa makosa ya uhalifu. Pamoja na hukumu hiyo kutolewa jana Ijumaa Januari 10, 2025, Trump hatutumikia kifungo chochote wala kulipa faini katika shtaka la matumizi mabaya ya fedha kwa kumhonga mcheza picha za utupu ili asitoe taarifa za kushiriki ngono na mwanasiasa huyo. Jaji wa Mahakama Kuu nchini humo Juan Merchan amesoma hukumu ya kesi hiyo ya Trump, huku hukumu hiyo ikiwa haijaambatana na adhabu yoyote dhidi ya mwanasiasa na bilionea huyo. Hukumu hiyo imesomwa siku moja tangu mawakili wa Trump wawasilishe ombi la kuitaka mahakama hiyo ya juu nchini Marekani kutosoma hukumu hadi rais huyo mteule atakapoapishwa, ombi ambalo lilikataliwa. Trump anatarajiwa kuapishwa Januari 20, 2025 kuanza kutumikia taifa hilo akipokea kijiti kutoka kwa mtangulizi wake rais wa sasa Joe Biden. Al Jazeera imeripoti kuwa kutokuwa na hukumu hiyo haimnyimi Trump haki ya kuapishwa na kuingia ikulu ya Washington kwa ajili ya kuanza kutumikia raia wa nchi hiyo. Hii ni Kurasa TV Online na mimi ni mtangazaji wa taifa.